Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana, siku ya jana kulikuwa kuna mechi ya kufuzu kombe la dunia kwa mwaka 2026 ambapo kulikuwa kuna mechi kati ya Tanzania, yani timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya timu ya Morocco ya taifa. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Harmonize bwana alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwepo pale uwanjani kwa ajili ya kuisapoti timu ya taifa, na kama unavyofahamu kwamba hivi ni vitu vya kawaida sana kwa Harmonize. Amekuwa ni mtu ambaye anaonyesha uzalendo mara kwa mara pale tu ambapo timu ya taifa inapoenda kucheza, basi Harmonize kama yuko Tanzania, haijalishi kwamba amechoka kiasi gani, ana kazi kiasi gani, ratiba zimekuwa vipi, lakini anapopata nafasi huwaga anajitahidi sana kutengeneza muda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba analifanikisha swala hilo la kwenda kuisapoti timu ya taifa. Hii inajitokezaga hususan katika timu hiyo ya taifa na timu ya Yanga ambayo ndio timu ambayo yeye anaipenda, ni timu ambayo yeye anaishabikia. So Konde bwana siku ya jana alikuwepo pale uwanjani na of course japokuwa matokeo hayakuwa mazuri baada ya Tanzania kufungwa, lakini still Harmonize alijitokeza na kuisupport. Alionekana akiwa hata stejini pale alionekana katika stage akiwa anashangilia sana na kuisupport timu ya taifa. Lakini kitu ambacho kimetokea ambacho kimetrend na kumake headline katika mitandao ya kijamii ni tukio la Harmonize kuzichapa getini wakati anataka kuingia pale getini katika uwanja wa Taifa bwana. Ni kwamba walinzi wa geti pale katika uwanja wa Taifa walikuwa wanazuia issue ya Harmonize kuingia uwanjani na mabodyguard wake, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Harmonize hususan ikiwa sehemu za public ni lazima awe na mabodyguard, kwa sababu unaelewa kabisa kwamba jinsi gani sasa hivi hapa, kwanza kabisa mziki ulivyokuwa, unafahamu kwamba kumekuwa na upinzani wa hali ya juu kati ya team kati ya wasanii tofauti tofauti. Unaona, unaweza ukatokea kama vile ukakuta labda Harmonize akitembea bila mabodyguard au bila ya kuwa na ulinzi ambao unajitosheleza, basi anaweza akadhurika kivyovyote vile kutokana na watu tu ambao wanasupport, kuna watu ambao hawamkubali, wanaikubali baadhi ya wasanii wengine na sio Harmonize. Kwa hiyo wanaweza kumfanyia chochote kile, lakini pia vile vile kwa ajili tu ya usalama akiwa kama msanii, na pia vile vile kupunguza ghasia, kwa sababu mara nyingi Harmonize akitokea sehemu watu watatamani kumsogelea, kupiga naye picha na nini. Kwa hiyo mabouncer wanakuwepo pale kwa ajili ya kuzuia watu ili naye pia aweze kufanya vitu vingine, watu wasimzonge sana. Lakini ukiachana hilo, ukizingatia tu kwamba ni msanii mkubwa na ana fedha na nini, basi lazima awe pia na personal security kwa ajili ya usalama zaidi, kwa ya usalama wake na mali zake. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea Harmonize. Kwa hiyo lazima akiwa katika sehemu za public, hususan sehemu kama ile ya uwanjani kuna watu wengi, lazima awe na ulinzi, mabodyguard, mabouncer lazima waongozane nao. Sasa kitendo cha Harmonize kuzuiwa, mabouncer wa Harmonize kuzuiwa kuingia uwanjani ndo kitu ambacho kimesababisha mtafaruku huu kutokea, kwa sababu Harmonize hakuridhika na hayo maamuzi ya walinzi wa pale uwanja wa Taifa, kwa sababu lazima aingie na mabodyguard mule ndani kwa ajili ya ulinzi wake, lakini wale walinzi wa pale walikuwa wanazuia Harmonize asiingie na mabodyguard wake uwanjani. So hiyo ikasababisha kurushiana maneno na mwisho wa siku ikawa ni kidogo na ugomvi ukaibuka pale, na Harmonize alionekana akiwa anarusha ngumi na vitu vingine kama hivyo. So kwa sasa hivi hapa imekuwa ni habari ambayo imetrend sana huko mitandaoni. Watu wengi sana bwana wameposti kuhusiana na hilo swala wakiwa wanadai kwamba Harmonize bwana amezichapa huko getini siku ya jana wakati wa mechi ya Taifa Stars ikiwa inacheza na Morocco, wakina Hakimi walivyokuwepo dimbani wakikichapa na Taifa Stars. So kuna video pia zimesambaa kama unavyoona, ambapo hapa kuna media tofauti tofauti na page tofauti tofauti huko mitandaoni zimeripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba Harmonize amezichapa na walinzi wa taifa wa uwanja wa Taifa jana kwenye mechi ya Morocco na Tanzania baada ya walinzi hao kukataa Harmonize asiingie uwanjani na mabodyguard wake. Page nyingine wakaja wakaandika kwamba Harmonize ametaka kupigana na walinzi baada ya kutokea mgogoro kati yake na walinzi wa uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Page nyingine wakaja wakaandika kwamba Harmonize pamoja na timu yake ya Konde Gang walitaka kurushia na ngumi jana na walinzi waliokuwepo uwanja wa Taifa. Sababu ilikuwa ni walinzi hao kukataa Harmonize asiingie uwanjani na walinzi wake, yani mabodyguard. Konde ametaka kuzichapa mikono. Okay, so in short ni kwamba page nyingi tu zimeripoti the same thing. Sasa ngoja tucheki baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na hii issue, kwa sababu imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana siku hii ya leo. Ukipita katika page nyingi sana huko mitandaoni, lazima utakutana na hizo video zinazomuonyesha Harmonize akitaka kuzichapa Na mabodi na walinzi wa uwanja wa Taifa pale Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam wakati wa mechi ya Taifa Stars dhidi ya Morocco. Bwana, walivyozuiwa ni kwamba walinzi pale wa uwanjani pale walimzuia Harmonize asiingie na mabodyguard wake, kitu ambacho ikapelekea kutokuelewana na kurushiana mikono. Haya, hapa kuna mtu hapa amekuja amecomment hapa, anaitwa Chota Hans, amesema kwamba bwana, mara nyingi walinzi wanajikutaga wanakuaga na udwanzi. Sasa mtu kama Harmonize unaanzaje kumzuia asiingie na mabodyguard wake? Nchi ya hovyo sana na chuki zimekuwa nyingi. Okay, kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana, hii nchi ya kiwaki bwana, imekuwaje sasa mtu kama huyu ni celebrity, ni mtu maarufu, unataka aingie uwanjani peke yake bila ulinzi? Umeona ya. So watu wengi sana wameona kabisa kwamba uongozi pale hauko serious, kwa sababu mtu kama Harmonize msanii mkubwa lazima aingie na ulinzi wake binafsi, kwa sababu pale anaenda kuungamana na watu tofauti tofauti, you never know nini kinaweza kikamkuta, lazima awe na ulinzi. Haya, kwa mtu hapa anaitwa Kadukadu One amesema kwamba bwana hii kweli haijapendeza, hao walinzi huwa ni wakorofi balaa, yani wala msiwatetee hawa jamaa waga na matatizo. Umeona eh? So inavyoonekana ni kwamba watu wengi sana labda wameshawahi kukutana na changamoto na walinzi wa uwanja wa Taifa, ndio maana watu wengi sana wamekuwa wakizungumza kuhusiana na hii issue. Kwa mtu anasema bwana, nikisemaga Harmonize anadhani yeye ni Diamond. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kuna mwingine amesema kwamba bwana mmeona faida ya kwenda gym. Kwa mtu anasema bwana, ila watu wafupi nao pia ni wasumbufu. Kwa mtu anasema bwana, hapa bwana hamna kitu, atafika mbali, naona liitwe pambano lake na mtandao. Okay, sijui alikuwa anamaanisha nini. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba vistuli tuna heka heka kweli kweli. Okay, so hizi ni comment ambazo zimejitokeza mara tu baada ya hizo video kutrend na kusambaa mitandaoni huko kuhusiana na hii issue ambayo imetokea baada ya Harmonize kuamua kutaka kuzichapa na walinzi katika uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa. Kisa ni kwamba walikuwa wale walinzi pale uwanjani walikuwa wanamzuia Harmonize asiingie mule uwanjani na mabodyguard wake, kitu ambacho kilimkera na akaamua kuliamsha. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na hizo ndo comment ambazo zimejitokeza. Ukiwa kama mdau, hebu tuambie na wewe pia katika comment section hapo, hebu tuambie unahisi kwamba Harmonize hakupaswa kuingia na mabodyguard wake uwanja wa Taifa mule kwa wakati wa kushuhudia na kushangilia timu ya taifa dhidi ya Morocco, au alitakiwa aingie na security yake mwenyewe binafsi akiwa kama celebrity, lazima aingie na ulinzi wake mwenyewe. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.